Sahau.
Mambo vipi?
Mimi simo.
Je, hali ya hewa ya jijini Dar es Salaam hapa kwa Makonda inaniruhusu mimi kuingia mtaani na kuuliza swali langu la mimi simo kama kawaida. Leo tupo pande gani? Utajua baadaye baadaye, lakini tu mimi nikwambie kwamba hakikisha unatufollow kwenye page yetu ya Instagram kama Duma_TV, unatufollow kwenye YouTube channel yetu ya Duma_TV. Hali ya hewa iko fresh kabisa. Sasa mimi leo swali bwana, inategemeana nakutana mtu wa aina gani ama jinsia gani. Ushanielewa? Swali la leo sikwambii swali lipi, ila inategemeana nitakutana na mtu wa jinsia gani, mwanamke, mwanaume, hapo hapo tutajua. Sasa nyuma kamera yupo IJ Mshikaji, unaweza kufollow kwenye page yake ya Instagram kupata video zetu zote ambazo huwa zinapostiwa. Jamaa ndo anakuwa amehusika. Mfollow kwenye page yake au mpe deal tofauti tofauti za kushoot. Jamaa yuko vizuri. Usisahau kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kama Winston Dominic 95. Here we go now. IJ Mshikaji. Moja ya vitu ambavyo mimi nimefurahi hapa ni kukutana kwamba kila sehemu sanitizer ipo. Naamini kwamba Tanzania sisi tukiwa na umoja kile kitu mbona kinawezekana. Tupilia mbali corona. Corona wewe ni nani? Tutakushinda. Sasa mimi nimekutana na Faza hapa, tupige story mbili tatu, afu nimuulize swali langu la mimi simo. Mzee vipi?
Safi kabisa mkubwa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Mkumbo.
Wewe kama superwoman mwanangu hapa umefikiria nini kuweka hiki kitu?
Nimefikiria kwa sababu tumesikia kauli ya serikali ilivyosema tujikinge na corona. Sasa tufanyeje? Basi ikabidi tuweke maji na sabuni ili wateja wetu wanapofika tuwapige picha, na kabla ya kupiga picha wanawe kwanza kwa ajili ya usafi zaidi.
Yaani katika watu ambao mimi nimewakubali wewe you are the superwoman, kwa sababu hiki kitu nilikuwa sitarajii kama ninaweza kukikuta sehemu yoyote kama hii hapa.
Ya, sisi ni wataalamu mambo kama haya.
Mwanangu hivi yani hebu niambie kwanza ulikaa ukafikiria nini? Yani kwamba da hii eneo lazima tuweke hiki kitu.
Kwanza tumesikia kauli ya serikali kuwa kila sehemu ambayo upo unafanyia mambo yako hasa ya kikazi, lazima kwanza uweke maji pamoja na sabuni ili kujikinga na corona.
Hivi umesema unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Mkumbo.
Hebu jipige kifuani. Jipige kifuani, you are the superwoman. Sasa je, hivyo? Unaitwa nani?
Naitwa Juma Omari.
Juma Omari.
Yes.
Wewe ni mwana Msimbazi, mbona umepiga kitu cha chekundu mzee?
Hamna, mi Yanga.
Ah, Yanga damdam. Moja ya vitu ambavyo mimi naviamini kwa mpambanaji kama wewe, mimi naweza kukuta you are the superwoman kwa sababu unapambana na unahakikisha kwamba unatafuta hela ya mkate wa kila siku. Wewe mwanangu yani uliwaza nini mpaka kufanya biashara kama the superman, the superwoman?
Hamna, mimi tangu mdogo nilikuwa napenda sana biashara.
Ndio.
Yes, ndio maana nikaamua nifanye biashara hii na inalipa vizuri.
Nalipa.
Yeah.
Changamoto
Hamna changamoto yoyote. Sema kila biashara ina changamoto, lakini kwa hapa hamna changamoto mimi naiona.
kama vile wateja hivyo wanavyokuja nini?
Wateja wanapokuja ni kawaida kwa sababu biashara na mazoea nayo kwa muda mrefu.
Ndio.
Yeah.
Wewe kama the superwoman, mtu ambaye hataki kufanya kazi unamwambia nini wakati wewe hapa mvua najua vyote vyako?
Mimi nawashauri vijana wenzangu tupambane kwa sababu maisha yenyewe ndio haya haya. Umeona, kwa hiyo tupambane tu, tusikate tamaa.
Mimi nakubali. Hem, jipige kifuani na kusema you are the superwoman kwa sababu unapambana. Jipige kifuani kwanza mzee.
Hivi.
Moja ya vitu ambavyo mimi navipenda kumwona mtu anapambana, anashughulika na biashara zake, anapata kipato cha halali. Mimi nimekutana na mfanyabiashara hapa mmoja anauza kahawa kama superwoman. Yeye anazungumzia kuna changamoto gani kwenye biashara zake. Eti ni changamoto gani unazokutana nazo kwenye biashara zako?
Hamna.
Hauna changamoto?
Kama nini?
Yaani changamoto kwenye biashara zako ambayo unaifanya hiyo ya kahawa, wewe kama superwoman ni changamoto gani unaikutana nayo?
Hamna.
Haujawahi kudhulumiwa na wateja?
Sijawahi. Sababu biashara yangu ni mtaji mdogo, mtu hawezi kunisulumu 100, maana ni 100 tu nauza kikombe.
Labda jua likiwa kali na hali ya hewa kama ya sasa hivi, ni wakati gani wewe unauza kwa kiasi kikubwa wewe kama the superwoman?
Kwa wakati huu wa mvua ni kwamba ni kahawa ndio inatembea, lakini wakati wa jua kahawa haitembei sana. Kwa hiyo tunapata tabu kwa hilo tu.
Sasa uone kumbe ni changamoto kwako kwamba bora ingekuwa siku zote kama hali ya hewa ya sasa hivi unapiga zako pesa kuliko jua sana mzee. Kwa hiyo kumbe hali ya hewa ya sasa hivi kama hivi, yani mvua kutakunyesha na hainyeshi, kwako wewe ni burudani.
Ni burudani sana sema. Na mimi biashara yangu nafanyaga usiku, nikiamka saa hii mpaka kesho asubuhi.
Sasa wewe kama wewe unamwambia nini kijana ambaye hataki kufanya kazi?
Kijana mwenzangu au vijana wenzangu, nawaambia tupigane, tupige kazi.
Vijana wenzako. Oa mzee.
Wewe babu, kama kawaida.
Show. Unaitwa nani?
Naitwa Shabani, jina maarufu Brigadier.
Brigedia.
Naam.
Una nyota ngapi mzee?
Kama zote mwanangu, wenyewe anaelewa.
Wenyewe wanaelewa. Mwanangu wewe hapa mtaani unatamba kwa jina la Brigadier.
Brigadier Nunda ni wote viande wapo, wote wanaelewa yani, mimi nani?
Sema ukisema Kiande sikuelewi.
Wenyewe wanaelewa yani, wenyewe wanaelewa yani.
Ah, Brigadier. Sasa mwanangu mimi nataka nikuulize. Wewe kama the superwoman mpambanaji, sawa? Hiyo ofisi si ni ya kwako?
Hii mali yangu mwanangu, hivi nimeanza hivi karibuni, kuna boy alikuwa anakaa hapa. Sema kazi ngua, nimeamua niweke mwenyewe kazi.
Sasa kama mpambanaji the superwoman, mtu ambaye hataki kupambana na yani kwenye shughuli zake hataki kupambana, yani mixe yanasubiri kutega tu na kuomba shilingi 200, unamchukuliaje?
Yaani mwanangu, watu wananiumiza kishenzi kwa sababu najua wenyewe hawezi kunipushi mimi, ila wenyewe wanataka tu kunigea mimi lawama, kwa sababu mtu unaona kabisa anaona fursa kama kuna dogo pale anaosha viazi. Hapa kazi ilikuwepo, mtu anaosha viazi pale, alafu unakuta mtu katulia tu anakusikilizia wewe, unapiga unafanya michongo yako, unapata hela. Mwisho wa siku anakuja, mwanangu mimi sijakula mwanangu, nitia hata jelo nikafanye maarifa na mimi. Yaani kuhusu kazi hataki kushughulika na hilo swala. Kweli wanazingua.
Sasa mwanangu, mimi siku zote mtu mwenye kazi zake, mwenye ofisi yake, mimi namrespect sana kwa sababu ujue anakutana na changamoto ngapi kwa siku. Mwanangu, mimi nataka uwatagi, uambie kwamba mwanangu wewe ambaye hataki kufanya kazi ni hivi na hivi na hivi.
Hilo limefika mahala pake. Yaani kiukweli, yani oya wanangu nyie ambaye mnategea tegea kufanya kazi, amini kuwa kuna vitu haviongei vikifika, yani utaona tu. Yaani haya maisha hayaongei, yakifika yani utajua tu kwa sasa hivi unahitaji kupambana. Kwa hiyo sasa usipojiamsha mwenyewe hakuna atakaye kuamsha. Kwa mfano labda unataka kuwa na chumba, labda upange chumba. Hakuna mtu atakuja eti akupe hela wewe ukapange chumba. Anataka mtu akuone wewe umepanga chumba, labda akusapoti kwa vitu vingine, lakini sio eti wewe mwenyewe umetulia tu unasikilizia afu mtu atokee akupe kodi wewe ukapange chumba. Ni kitu ambacho sio
Mimi naomba nikwambie kwamba wewe ni you are the superwoman kwa sababu una ofisi yako na unapambana. Jipige kifuani kwamba wewe ni mwanaume, you are the superwoman.
Brigadier Superwoman kinoma noma yani.
Chukua hii hapa. Mzee vipi?
Poa mwanangu.
Shwari.
Shwari mwanangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Ponela.
Hamisi?
Hamisi Ponela.
Hamisi Ponela. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Buguruni Lelini.
Wewe unakula kipato chako halali haramu?
Halali kabisa.
Basi wewe ni the superwoman. Jipige kwanza kifuani. Kifuani. Wewe ni the superwoman kwa sababu unakula hela yako halali. Sasa mimi nataka nikwambie, unajua wale washikaji ambao wazee wa mwanangu naomba 200.
Yaani hao mwanangu kwa kibamba ka style sasa washabadilisha, sio namba 200. Wana style yao mpya sasa hivi.
Ipi hiyo?
Utakuta wanakuja kama hivi maskani umekaa mshikaji umetulia, utakuta mtu anakuja bwana sasa hizi bwana samani mambo vipi poa. Bwana mwanangu nimepungukiwa nauli nafika Mbagala hata shilingi 10 sina. Umeona bwana?
Anakwambia amepungukiwa?
Hata shilingi 10 hana, amepungukiwa ana 200 bado 200 aende Mbagala.
Sasa hiyo nayo mpya. Hiyo sijawahi kukutana nao.
Yaani baba hiyo mpya, kuna staili nyingine sasa ya pili. Hiyo ndo kiboko.
Hiyo ya pili hiyo hiyo.
Anakuja mwanangu mshikaji anasalimia, bwana vipi washikaji poa, mambo vipi fresh bwana da mwanangu toka mchana sijakula.
Na hiyo nishakutana nao, mwambia mwanangu kama tumbo lingekuwa na kioo.
Yes sijaiona. Yeye anakuambia toka mchana mwanangu mimi sijakula. Sasa pale unaanza kujiuliza, da mshikaji mchana ijua.
Da mwanangu.
Da. Wewe mimi natoa uamuzi mmoja sasa mmoja katika maisha niliyoishi nimepitia maisha ya njaa. E baba mama ntilie mpe chabuku ta bwana naweweseka.
Sema unajishughulisha na nini?
Da mimi mwanangu mjasiri wa mbao, mjasiri wa mali tu mwanangu hapa.
Bao. Kwa hiyo mwanangu wewe ni mpambanaji, the superwoman kabisa mwenyewe lilili.
Mwanangu yani original yani mwanangu.
Jipige kifuani tena mzee. Mambo vipi?
Nimesahau.
Mambo vipi?
Mimi simo.